Wendela, Ndela, unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Abudu uchawi anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?
Habari yako? Mzima. Haya, vipi bibi wewe? Maana mara ya mwisho mimi na wewe tunakutana, unaniaga unaondoka. Haya, imekuwaje tunakuta kwenye kijiji changu, kwenye mji wangu?
Hata sijui nisemeje, sijui nianzie wapi, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi sielewi ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Yaani sielewi hichi kijiji kinataka nini kwenye haya maisha yangu, sielewi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea alafu sivijui ni kwa nini vinatokea kwenye maisha yangu. Imekuwa ni kama surprise na sijawahi kuona, sijawahi, nasikia tu kusimuliwa, lakini sasa naona live kwenye maisha yangu hichi kitu kinatokea. Nashindwa mpaka kusema kwa sababu yaani inaniumiza binafsi, kwa sababu mimi nilikuwa nishajiandaa kabisa kutoka kuondoka. Nimevaa nguo, nimeandaa mabegi yangu, nimeshatoka na nje kabisa ili niweze kuondoka. Nikasema yani nitoke niende nikatafuta usafiri. Nimetoka nje ya nyumbani kwangu, nimetoka barabarani niende nikatafuta usafiri. Cha ajabu, kila nilivyokuwa nikipiga movement najikuta narudi pale pale nyumbani kwangu. Kila nilivyo, sijui unanielewa?
Pole sana.
Yaani
Pole sana. Haya, huku ulikuwa unakwenda wapi?
sijui. Mimi hata sijui naendaje. Of course sijui. Yaani nimejikuta tu naona nikikaa nyumbani vitu ambavyo vinaendelea au vitu ambavyo vinatokea nitajikuta najaza kichwani vitu vingi, nita lose control afu mwisho hata nilipuke. Kwa hiyo nimeona tu nitembee tembee tu.
Sasa hujui vipi? Umetoka kwenu unaenda huku kujui hujui vipi?
Yaani, serious. Sijui. Yaani natembea tu at least mambo mauzauza ambayo yanatokea au vitu ambavyo vinatokea nisivifikirie sana kichwani mwangu.
Sasa haya bwana, mimi niko pole. Mimi niko naelekea zangu ofisini.
Ah, sawa. Mimi ngoja nikatembea, naweza kidogo akili ikakaa sawa.
Eh?
Wazee wangu, kama tulivyoongea, naombeni hizi taarifa mfikishie kwa mzee MKOLONGWA, kwa sababu hichi ambacho tunahitaji kukifanya kinawafaidisha wanakijiji wote. Sio kwa sababu tunataka kufanya ni kwa sababu ya kutufaidisha sisi, no. Tunafanya kwa sababu ya wanakijiji na kia kiwape faida.
Ni kweli.
Sasa tunapoona mtu anatuletea vikwazo vinakuwa vingi, inakuwa inatukatisha hata sisi tamaa, kwa sababu sababu tunataka kufanya jambo bora na lenye kuleta maendeleo.
Ni kweli, inarudisha nyuma kwa kweli.
Kwa hiyo tafadhalini sana wazee wangu, naombeni mwende mkajaribu kuongea naye mzee MKOLONGWA ili aweze kutupa mwanga wa sisi kufanya hichi kitendo ambacho tunahitaji kukifanya. Maendeleo haya ni mazuri sana na ni ya faida kwa watu wote, hasa wa kijiji hiki.
Hilo sisi naona hapo ndio kutoa shaka, sisi tuongea naye yule mzee MKOLONGWA, sisi tunamuweza na tuongea naye, sisi tunamuweza, tunaenda na hilo kwa kweli mlio hapo, sisi tuongea naye kwa vyovyote vile tutoshindikana, kwa sababu sisi yule mzee wetu tutaongea nalo na jambo hilo litafanya nini, halitoshindikana, jambo litapita tu, kwa sababu ile muungano hapo zuri na mradi, kwa sababu wote sisi ule sisi wana sisi hapa na ndugu watoto wetu, familia yetu. Sasa sisi tumeomba sisi kwetu sisi hapo tutamfikishia swala hilo bwana MKOLONGWA, naona halitoshindikana kwa sababu sisi MKOLONGWA tunamweza.
Basi kwa nyongeza tu mimi niseme hilo ni kuondoa wasiwasi mtendaji. MKOLONGWA sisi wetu tutakaa naye, tutamwelekeza kwa sababu swala la kijamii Na yeye mwenyewe akiwemo, na yeye anahitaji huduma hizo, ataelewa, tunadhani ataelewa, wala usiwe na wasiwasi mtendaji. Mimi nikuondoe hofu.
Nashukuru.
Naam.
MKOLONGWA. MKOLONGWA. Sasa hizi mzee.
Safi, vipi hali?
Amani, sasa vipi hali? Siku mbili tatu.
Nashukuru, karibu.
Asante. Eh bwana, sisi mzee MKOLONGWA tumefika hapa bwana. Kuna matatizo kidogo yametokea hapa, ametuma katika mradi wetu leo hospitali. Ule mradi wa hospitali kuna vijana pale, manake wale watendaji wetu na mwenyekiti walipitisha ule mradi bila kuwatambua nyinyi wazee. Na ili hapo wazee nyinyi mkatokeza mkaongea nao mkausitisha ule mradi, lakini sasa wale vijana wakajua kosa lao lipo wapi. Umeona? Sasa wao ndo wakatutuma sisi tuje kwako mzee MKOLONGWA au wazee nyinyi wa kijiji, wenze MKOLONGWA na wazee wenzio. Wamekuja kuomba wale bwana nini? Msamaha. Kwa sababu maana ule mradi wao wanaomba wana wakalipitisha kimakosa. Lakini kuanzia sasa wanaomba msamaha, wamejua makosa yao kama kijiji kina wazee wamekiri kabisa kwa msamaha kwa ridhaa yao. Yaani maana yake wanaomba wao mwasamee ule mradi upite kwa sababu usaidie jamii wote.
Mimi niseme nimeyapokea na nitayafanyia kazi. Unajua hii Nyambunda ni yangu na inakuwa ngumu kufanyika kitu cha aina yoyote bila mimi kupata taarifa, na ndio maana nikaamua kufanya vile ili wao wagundue uwepo wa watu wakubwa kama sisi kwenye kijiji hichi. Ila kwa kuwa wamekiri kwamba walikosea, basi mimi niseme nitalifanyia kazi na niahidi sitoangusha. Hivyo basi nendeni mkawaambie wasiwe na wasiwasi, hilo nimelimaliza. Sawa sawa, eh? Basi haina shida.
Ni kweli mzee MKOLONGWA, kwa sababu mradi ni wa kijamii, utatusaidia sisi sote, vijana, wakubwa, watoto wote utatusaidia. Ni vema mzee, ridhia, toa ridhaa yako, mradi uendelee.
Mimi niseme hilo nimelipokea na niahidi nitalifanyia kazi. Limeisha hilo, nenda kawaambie wasio na wasiwasi.
Haya,
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, ana tofauti na shetani MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani MKOLONGWA, walivana mtu kwa sababu
We.
walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani Lela naye kapagawa nyeti zake, watu wanamuogopa kisa
Safari ya wapi? Wewe ulikuwa unaenda njia hii, lakini baada ya kuniona mimi unanikimbia, ndio maana ukaamua kuhamisha njia na kupita njia nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wewe sasa hivi tunakimbiana, si ndio? Sasa kama hatukimbiani, kwa nini umehama njia baada ya kuniona mimi? Mimi naenda ofisini kwako, nahitaji huduma kutoka kwako.
Tena nikakuhudumie.
We! Nenda safari yako, utanikuta ofisini. Hata ukirudi saa 2 ya usiku nipo tayari kukusubiri, lakini lazima nipate hii huduma.
Yaani sasa hivi mzee,
Hii ndiyo njia uliyotaka kupita, utapita njia hii. Nenda, nimesema nenda, nitakusubiri ofisini kwako. Haya, pita hii njia, nenda.
Yaani mimi nilimwambia Kokwa kipindi kile, nilimwambia toka katika hiyo ndoa, hiyo sio ndoa, yule sio mwanaume. Aya, si umeona leo hii maskini ya Mungu, mtoto wa watu ameenda kufa na mawazo, sijui hajampa chakula, sijui hata amekufa na kitu gani.
Yaani dada yetu ameishi maisha ya mateso, hajawahi kuifurahia ndoa yake, hadi anasikitisha.
Yaani inasikitisha sana. Mimi hata nisingekubali kubaki kwenye ile ndoa, ningetoka mapema, kwa sababu yule mtu wenyewe anajulikana kijiji kizima tabia zake.
Yaani na kifo chake kimekuwa cha maajabu sana,
Yaani
mtu hajaumwa, eti leo tunakuja kusikia Kokwa hatuko naye kweli.
inaumiza sana maskini Kokwa wa watu.
Mimi ndo mjomba, kwa hiyo ninachokihitaji mwili wa mwanangu ukachukuliwe, msiba uje kufanyikia hapa.
Sawa, nafikiri tumemsikia mjomba kwamba anahitaji mwili wa marehemu tuje tulete hapa ili tukauhifadhi. Sasa tutachukua baadhi ya vijana kwa ajili ya kwenda kufuata mwili na kurudisha nyumbani. Tutakwenda na dudu la ovyo, tutakwenda na ndela, pakacha kwa kuchetuka. Na vizuri tupo na kaka wa Mkolongwa, yeye itakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya kutuongoza kwenda kupata mwili wa marehemu. Hapa naona wana kuangalia hapo mama wawili watatu kwa ajili ya kwenda kuandaa ule mwili.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, ela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?
Habari yako?
Mkolongwa, sisi ujio wetu hapa tumekuja kwa ajili ya kumchukua marehemu na kwenda kumstiri, kwa sababu tushaandaa kila kitu, ikiwemo kaburi lishachimbwa kule na maandalizi mengine tushaandaa. Ndugu zake wote washakutana kwa ajili ya kumstiri ndugu yao, na hata wewe pia tunatakiwa tujumuike kwa pamoja tukamsitiri shemeji yetu. Kwa tunakuomba utoe ruhusa yako ili tuchukue mwili tuondoke tukaustiri.
Mimi ndio mume halali wa Kokwa na si mwingine. Hivyo basi mimi ndio mtu pekee mwenye mamlaka na madaraka ya kuzika mke wangu.
Si baba yake, si mama yake, si kaka yake na si ndugu yake wa aina yeyote. Mimi ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo maiti ya mke wangu nitaistiri mimi mwenyewe.
Sasa peke yako utazikaje ndugu yangu? Na ndio maana mimi nikaungana na ndugu zake ili tumchukue marehemu huyo tukamstiri.
Ni hivi Mheshimiwa Mkolongwa, mila na desturi ya kijiji chetu hapa, ikiwa kama mwenyekiti, tuna taratibu za kukimbiliana yanapotokea mazito kama haya. Sasa ikiwa sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua mwili twende tukaustiri, wewe unasema hapana, tunashindwa kukuelewa, kwa sababu lengo la kuja hapa, huo mwili wa ndugu yetu Kokwa. Huyu Kokwa ana dada, ana kaka, ana baba, ana mama, kwa kifupi ana familia yake yote mzima. Tushirikiane na wewe mumewe, twende tukazike, lakini sio kung'ang'ania huo mwili, haina maana. Na lengo la kuja hapa sisi hatujakuja kishari, tumekuja kwa maana tumekuja hapa na akina mama kwa ajili ya kwenda kumstiri mwenzao, tuchukue mwili tupeleke kule malaloni. Sasa hatukuelewi.
Mimi nadhani kwa upande wangu nimeshamaliza. Kwenye mji wangu hajawahi kubwaka kiumbe wa aina yeyote. Mimi ndio mwanamume ninayeweza kuzungumza, si mwanamume ninayeweza kuzungumza, si mwingine. Labda nirudie kusema hivi, mke wangu amefariki kwenye mikono yangu, hivyo basi mimi pekee ndio mwenye jukumu la kufanya mazishi na si mwingine. Nyinyi wote kwa wakati huu inatakiwa murudi mlikotoka. Kama mmeshafanya maandalizi ya mazishi, labda sijui mmepika, nendeni mkale. Kama tayari mmeshachimba kaburi, nendeni mkalifukie hilo kaburi. Na mkichelewa kufanya hivyo, basi kati ya nyinyi mlikuja hapa, yeyote atalala kwenye hilo kaburi. Nimemaliza.
Yaani sasa inawezekanaje unang'ang'ania maiti ya dadangu? Unang'ang'ania vipi? Sasa dada yako yule dada yako. Dadangu mimi.
Mheshimiwa Mkolongwa, uliona wapi mtu anazika peke yake?
Nilijua tu
Na tangu lini?
Ndio mwana. Umeona sasa, angalia sasa ndugu yangu anazika mimi.
Subiri Wakati subiri.
Ndugu yangu Mkolongwa, huo sio binadamu unaofanya.
Subirini, subirini, subirini.
Mabwana, nimesema ondokeni kwenye mji wangu, naingia ndani. Nikitoka nje, kama bado mtaendelea kuwepo hapa, nitadondosha nafsi moja baada ya nafsi nyingine.
Unang'ang'aniaje ndugu yangu mimi, unang'ang'aniaje?
Wa watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA abudu uchawi, MKOLONGWA anaua watu jamani.
Sikiliza, mimi siwezi kukubali, lakini wewe ndio unataka.
Pakacha, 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 pakacha.
Unataka wewe haya.
Hatukuja kwa lengo la kugombana. Sawa?
Mwezesha mtu mshenzi.
Sikilizeni, sikilizeni. Hatukuja kwa lengo la kugombana. Tumekuja kwa lengo la kuyajenga. Tumekuja kuomba mwili. Huyu bwana mwili ameung'ang'ania, ametunyima kwa kifupi. Turudi nyumbani tukajadiliane, tujue nini cha kufanya. Sio kugombana tena. Fikiri tumeelewana. Nafikiri tumeelewana.
Lakini mimi sikubali.
Sawa, twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani.
Mimi sikubali, mimi sikubali hata kidogo.
Sawa, twende nyumbani.
Haina shida, lakini sikubali.
Twende nyumbani.
Pakacha, Pakacha, huyu marehemu kashazikwa hapa. Kinachofuata ni sisi tu kumwombea dua basi apumzike kwa amani. Lakini sasa unaposema yani kwamba umfukue, haileti picha nzuri.
Sikiliza, hakuna kumwombea dua. Yaani mimi sitaki kumwombea dua. Mimi hapa nafukua. Wewe, nimwombea dua, nimwombea dua nini?
Pakacha, Pakacha. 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 Pakacha, hilo ni kosa Pakacha.
Kosa? Yaani kosa Mwenyekiti, unajua kosa? Unajua kosa kati ya mimi na yeye nikafanya kosa?
Sawa, yule nikatenda kosa na usirudie kosa sasa.
Nafukua. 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 Nafukua.
Mwenyekiti, kama inawezekana basi tumsaidie kufukua ili tufukue tuondoke naye huyu marehemu. Eh?
Pakacha, Pakacha, Pakacha. Sisi wote tunaumia vile vile. Yaani tunaumia kama unavyoumia wewe.
Dadangu, mimi inaniuma.
Basi leta tukupokee sasa basi. Unasikia? Na sisi hata sisi tunaumia vile vile. Tukupokee.
Wewe ndugu yangu. Nisikilize. Nisikilize mwenyekiti. Ningekuwa kwako, wewe usingefanya hivi ila kwangu, ila kwangu.
Tulia, tunakuomba yani tukusaidie. Tukukue. Hamna. Mbona hamna?
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, ana tofauti na shetani MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa oni nyeti zake.
Nafahamu kila kitu mnachotoka kufanya, tena mbaya zaidi nafahamu mpaka kile ambacho nyinyi hamkifahamu.
MKOLONGWA.
Kwa hiyo na wewe Ndekeo umeamua kuingia kwenye chama hichi, sio?
Hapana, hii tatizo limetokea hapa kijijini, kwa lazima nimsaidie, lazima tusaidiane.
Sasa basi, kama nilikuwa nazungumza kwa maneno, sasa hivi umefikia wakati wa kufanya vitendo. Kwa hichi ambacho mlichokifanya sasa hivi, nitaanza kudondosha mtu mmoja badala ya mwingine, mmoja badala ya mwingine, na kuahidini kwenye hichi kijiji cha Nyambunda kila siku mtakuwa mnazika mtu mmoja.
Acha. Pakacha, Pakacha. Pakacha. Acha ndugu yangu. Acha ndugu yangu. Mimi nipo na wewe.
Mbaya anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, ana tofauti na shetani MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA.
Ina maana unioni au unanidharau?
Hapana, nimepitiwa tu.
Umekimbizwa?
Hapana.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako, lengo, nia na mazumuni kuja kukupa taarifa. Leo saa 6 au saa 7 ya usiku nitakuwa mgeni wako nyumbani kwako.
Usiku saa 6? Muda huo si nitakuwa nimeshalala. Na kwa nini iwe saa 6 usiku?
Wewe fanya shughuli zako, maliza, kalale. Nikifika mimi utaamka tu, na ukishindwa kuamka nitakuamsha.
Kwa nini usiniambie sasa hivi?
Nina nafasi ya kukuambia saizi, Lakini saizi sio muda wake. Muda wake ni saa 6 au saa 7 ya usiku. Nitakuja nyumbani kwako. Njia yako ndio hii unayoenda nayo. Zamo. Zamo. Zamo.
Nabe.
Nadhani taarifa ya ujio wangu unayo, na nilikuahidi nitakuja saa 6 au saa 7 ya usiku, na huu ndio muda sahihi ambao mimi nilizungumza kwako kwamba nitakuwa mgeni wako.
Mbona saizi muda mbaya sana? Saizi ni saa 7.
Kwangu mimi huu sio muda wa usiku, ni bado mapema sana. Lakini tufikie kwenye kitu sahihi kilichosababisha mimi wakati huu niwe hapa kwako. Najua unafahamu fika mimi nimefiwa na mke wangu, lakini mimi ni mwanaume na mwanaume akai heda. Hivyo basi nilijaribu kufanya tathmini kwenye kijiji hichi cha Nyambunda, mwanamke gani atanifaa, lakini jina lako ndio jina la kwanza lililochaguliwa kwenye moyo wangu. Lengo langu nataka nikuoe.
Haiwezekani, na sitokubali hilo neno. Yaani sipo pamoja kabisa na wewe Mkolongwa.
Unajua fika, mimi siwezi kumaliza siku 2 bila kugagadua. Siwezi kumaliza siku 2 bila kumgagadua mtu. Naamini kabisa nikiwa na wewe nitakuwa sehemu yangu sahihi kabisa ya kugagadua.
Hapana Mkolongwa, ukifanya hivyo unakosea. Mkeo umetoka kumzika lini hadi leo useme kitendo kama hicho?
Mimi nilikuja kukufahamisha tu kwamba moyo wangu umeubeba wewe. Sasa chaguo ni lako, ukubali kwa ridhaa yako au ukatae, ili mimi nifanye ninachokiweza. Mimi naamini nimeshamaliza, na kikubwa zaidi wewe ndio utanifuata mimi. Wembwe, sasa hivi uniogope? Inaonyesha dhahiri shahiri umeshaanza kunizoea. Mimi sizoeleki. Nafahamu kila kitu ambacho wewe unakifikiria kabla hujakifanya. Mimi nakifahamu. Umenisahau. Kumbuka ndugu zako. Ndolezi yupo wapi? Kokwa yupo wapi? Nyumbani kwangu nina vipande vya sanda vilivyobaki nilivyovitumia kwa ajili ya ndugu zako waliyetangulia. Usije ukasababisha vile vipande ukaja ukavivaa wewe.
Sioni hasara kukufunga mfungo wa pipi. Wewe, mimi sizoeleki. Nitakupoteza kwenye uso wa dunia mara moja. Kwenye orodha yangu wewe haupo, lakini ukiendelea kurudia ujinga wako nitakuingiza kwenye orodha yangu. Toka hapa! Toka! Babu. Nimetoka nyumbani kwako, nia na mazumuni kukufuata wewe.
Nilikuja dukani mara moja kuchukua vitu kidogo. Basi twende nyumbani.
Hapana, tunaweza tukazungumza hapa hapa. Mimi bwana nina shida, na shida yangu hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuitatua zidi yako.
Ipi tena hiyo?
Mimi nahitaji kuoa, lakini kikubwa zaidi ninachokitaka kutoka kwako, uwe mshenga wa kupeleka hiyo barua ya posa. Hichi ndicho kikubwa zaidi kilichosababisha mimi nije nyumbani kwako. Taarifa iliyokuwa inanileta ndio hiyo.
Mimi tena ndugu yangu, unakumbuka majanga yote yaliyotokea hapa kijijini na kuonekana mimi mbaya? Unataka kuwa mimi tena niwe mshenga kwako? Ndugu yangu, hilo mimi siliwezi. Hapa kuna wazee kibao tu, ungeenda hata kwa mzee Maupa yule Ngololo, wale wazee wangekusaidia, lakini sio mimi tena. Sasa mimi bado naonekana mimi mbaya hapa kijijini.
Unakosea sana ndugu yangu. Tena umepata bahati ya mimi kusema nimekuja nyumbani kwako kuja kukuomba. Kilichotakiwa wewe ulifanye ili jukumu bila mimi kuja nyumbani kwako. Siwezi kwenda kwa mzee Maupa, siwezi kwenda kwa mzee Ngololo. Ili jukumu wewe ndio utakayelibeba.
Ndugu yangu, hivi ni nani atakayekubali wewe akupe mwanaye tena hapa kijijini eh? Kwa mabaya yote uliyofanya hapa kijijini, hadi mimi naonekana mote mbaya.
Ndio jukumu lako wewe ni kupeleka barua ya posa, sio nani atakayenipa mtoto wake. Hilo jukumu la kwangu mimi. Wewe kinachotakiwa ufanye kile ambacho mimi ninachokwambia ufanye. Nimemaliza. Kumbuka ndugu zako. Ndolezi yupo wapi? Kokwa yupo wapi? Nyumbani kwangu nina vipande vya sanda vilivyobaki nilivyovitumia kwa ajili ya ndugu zako waliotangulia.
Pakacha. Pakacha. Mbona unalia?
Safi.
Wewe hauko sawa.
Yani sijui na sifahamu mwisho wangu wapi. Eh? Matatizo kila siku yananikabili mimi tu. Yananikabili mimi tu. Kweli nimezaliwa hapa, nimekulia hapa kwenye kijiji cha Nyambunda, lakini matatizo kila siku, kila kukicha ya kwangu yanazidi kuwepo. Sijui kosa langu nini na sifahamu nimekosea wapi. Yaani nafikia kipindi sasa Sijui hata kama kuna Mungu. Na kama yupo Mungu ananionaje? Mimi ananiona vipi? Yaani haipo mbali na mimi au vipi? Natamani niende mbali kwenye kijiji cha Nyambunda. Naamini matatizo yatanipungua.
Pakacha, inawezekana ukajiona kwamba una matatizo makubwa sana, lakini mimi na mzigo mkubwa sana ambao nakabiliana nao. Yaani imefikia hatua sasa nikasema bora tu hata kupoteza uhai wangu, yaani nife kabisa nisionekana kwenye uso wa dunia. Alafu kingine, ndugu yangu, haya matatizo sisi ndio tumeumbiwa, yamekuja duniani matatizo haya kwa ajili yetu sisi binadamu. Sasa unapojikatia tamaa inakuwa fanya kitu kizuri. Sisi ni wanamume, inatakiwa tukae na tujue tunafanyaje ili tukaepusha haya matatizo tuliokuwa nayo. Lakini ukisema tu unakaa tu nyumbani unalialia ovyo ovyo, wewe unadhani nani akataka kukupa msaada? Labda hakuna mtu yeyote. Mimi nina mzigo mkubwa sana, lakini inafikia tu sasa bora tu nivumilie tu hivyo hivyo, niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu niweze kuniepushia haya. Sio, nielewa ndugu yangu, simama kwenye njia yako, mimi na mimi yataisha tu haya.
Kwa hiyo tutayaweza kweli?
Mungu ndo mpangaji wa yote haya. Na hakuna kiumbe yeyote ambaye anaweza kuyatatua matatizo yetu ila Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo tukikana kumuomba yeye, hayo yote yataisha, niamini mimi. Sasa mimi naelekea shamba mara moja huko. Tunaona kibustani changu pale cha miogo pale. Kwa hiyo nani yupo kwenda ka Juma nataka kaangalie miogo kule shambani. Kwa hiyo nenda nikamsimamie kwanza.
Basi sawa.
Sawa. Basi baki huko.
Nimerudi kivingine sasa hivi. Sasa hivi sishikiki. Na orodha ya watu wanaotakiwa waiage dunia. Kwenye hiyo orodha mmoja tayari ameshaondoka, mke wangu. Wa pili anayefuata ni wewe. Sasa hivi sina mchezo. Tuligawana vipindi. Kipindi cha kwanza ulinifanyia mabaya mimi na ulifanyia mabaya familia yangu. Hichi kipindi cha pili mimi natakiwa niwe mshindi. Umeona hii dunia hii ndio mara yako ya kwanza na ya mwisho kuiona, hautokaa kuiona tena.
Naabudu uchawi anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi,